Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema jeshi la polisi litawashughulikia wale wote wanaotaka kuharibu amani iliyopo Zanzibar kwa kukaidi kufanya mikutano ya hadhara ambayo imepigwa marufuku hapa nchini. Akizungumza na wananchi waliofika katika viwanja vya Kumba Wapya mjini Unguja kwa lengo la kusikiliza malalamiko yanayowakabili wananchi hao dhidi ya jeshi la polisi, Waziri Kangi Lugola amesema jeshi la polisi halitomvumilia mtu yoyote atakayevunja sheria na taratibu za nchi zilizowekwa bila kujali cheo wala umaarufu.
Sasa nasema waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na Mungu ananishuhudia, nimeelekeza jeshi la polisi, safari hii hatuangalii sura ya mtu, safari hii hatuangalii rangi ya mtu, safari hii hatuangalii saizi ya mtu, safari hii hatuangalii kiwango cha msitu wa ndevu alichonacho mtu, wala hatuangalii kiwango cha sharubu alichonacho, na sana sana ukamataji wetu utaanzia kwenye msitu wa ndevu pamoja na sharubu, kuhakikisha kwamba tunawashughulikia. Zanzibar oye! Kuna baadhi ya watu ambao sisi tunaamini ni vyama vya siasa, lakini tumegundua ni magenge ya wanasiasa ambao wanapanga mipango ya kukaidi na kufanya mikutano ya hadhara ambayo imezuiwa. Nirudie, kufanya mikutano ya hadhara yakiwemo maandamano ili hali vimezuiwa, ili kutoa fursa wananchi kufanya shughuli za kimaendeleo. Wameanza kuonekana maeneo fulani fulani kule Pemba tunawaona wengine wanajipenyeza wanakuja hapa Unguja kufanya mikutano isiyoruhusiwa, kufanya mikusanyiko isiyoruhusiwa. Niendelee kumwelekeza kamishina wa polisi Zanzibar kwamba ni marufuku, na tutatumia nguvu zetu zote kama dola kuhakikisha Zanzibar amani yake na usalama wake vinalindwa kwa nguvu zote. Na hao wengine ambao wameanza kukaidi na kufanya hiyo mikutano, wengine tunawajua kwa majina, wengine tunawajua hata kwa nguo wanazovaa kila siku, na wengine tunawajua kwa maumbile. Jeshi la polisi nalielekeza, yeyote atakayejaribu kusogelea kiberiti cha Dr. Shein kwa lengo la kukitikisa, ajue atapata cha mtema kuni. Kusogelea kiberiti sio kukishika, fursa ya kukishika ili atikise hana, kujaribu kukisogelea. Na nataka niwaambie, na kamishna wa polisi Zanzibar ananisikia, na wameanza, hatutajali nafasi ya kiongozi yeyote aliyoko kwenye chama fulani.